Mambo muhimu ya kuzingatia.
Ili uwe na afya bora, kuna mambo muhimu ya kuyazingatia, wala sio mambo mengi.
Mambo muhimu ya kuzingatia.
Kuna watu hawapendi mambo mengi.
Mambo muhimu ya kuzingatia.
Sasa kuna tu mambo tu fulani ili uwe na afya bora
Mambo muhimu ya kuzingatia.
ya kuzingatia, kuendelea kuwa na afya bora, mambo ya kuzingatia uwe na afya bora.
Mambo muhimu ya kuzingatia.
Kwanza kabisa, hakikisha unafanya usafi wa kwako binafsi, uoge.
Sijui ukakutana na vitu vimefukara tu,
Unakuta mtu umefubaa, uogi ndugu yangu, maji kwako ni adui, unasema kula lazima kuoga yali. Unafeli wapi ndugu yangu?
jana kubwa, njororo nyingi,
Chororo, unakuta kujigusa, una ukoko. Katika ukoko huo ndo kuna unapata mpaka tu virus tunabaki humo tunakuaffect.
miguu inangwalangwala.
Nimesema kizungu.
Huyu ametoboa.
Ametuvoa. Kwa hiyo oga, takasa mwili wako, safishika. Alafu sasa unawe pia na maji tiririka kila wakati. Tabia ya kunawa hiyo ya kwako, sio unatoka kula huko hujanawa au unakula hujanawa.
Alafu kuna wale ambao wananawa maji ambayo yamenawa.
Ehe, yani wanza kidogo abatoko bane ukaye wanza usanga yani
Hapo ndoze, ndugu zangu,
yani ndugu zangu, unakuta mtu yani kwa sababu eti ni ukoo, baba anachukua kisufuria maji amemimina, ananawa yeye, anapitiza kwa mama, anapitiza kwa mtoto, notwana tosa yangu
tote tunanawa,
wote wananawa maji yale ambayo amenawa baba. Kweli
Si ndugu?
ndugu,
eti damu moja, damu moja.
mambo muhimu kuendelea kuwa na afya bora, kuna tu mambo twa kuzingatia.
Muhimu ya kuzingatia. Mambo muhimu ya kuzingatia.
Chakula bora, kula chakula bora, sio bora chakula, sio kula ushibe.
Mhm. Si ndio?
Kuna watu wanaangalia bwana, mimi nile tu chakula nishibe.
Wanasema hivi, usonge paka aruki.
Paka aruki.
Eh.
Eti unakuta unalinguna ili hapo sasa, linguna bora hata ungelila mchana, unalila usiku unaenda kulala. Ndugu yangu, leo gale ujiko hapo liugali ligumu mpaka ukilifanya mpaka tumisuli tunapanda.
Limeshabadilika, lingunga, linguna.
Linakuwa tena sio ugali, unaliita nguna. Hapana, neo lolo. Hapana, twale maka. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Mambo
Muhimu ya kuzingatia.
kuendelea kwa na